Kina mama wanaofanya biashara ya kuuza nafaka mjini Garissa wamewashutumu maafisa wa usalama kwa kuteketeza shehena yao ya mchele waliokuwa wamenunua kutoka kambi ya wakimbizi za Dadaab. Kina mama hao wanadai maafisa hao waliteketeza magunia zaidi ya 500 kwa kisingizio cha kutafuta silaha haramu kwenye magunia hayo. Hata hivyo, kina mama hao hawana stakabadhi za ununuzi wa mchele huo licha ya kufanya biashara hiyo kwa miaka mingi. Wakuu wa usalama eneo la Garissa wamekataa kuzungumzia swala hilo.
Tuko na shida at the same time, hatujui nini imekuwa hivyo. Ni polisi, jeshi na AP ndio hiyo matendo walifanya, na tunajua hao watu wote tunajua, na hao wenyewe wanataka watoto wao wakule, na sisi wao wanategemea pesa ya serikali. Sisi hatuna serikali, serikali yetu ni nguvu yetu. So sasa hatujui ya nini hiyo vitu imechomewa. Tunataka hiyo swali.
Si wao wanachunga amani. Mchele hii sasa akina mama wanalisha watoto yao, anaharibu nini sasa? Si ni chakula yetu ambayo sisi tunakula. Si ni chakula ambayo wanalisha watoto wa Kenya. Si ni chakula ambayo inalishwa wale watu wanatolewa wa Kenya shuleni. Wakati huu si ni wakati wa ukame. Tulikuwa tunatarajia kutoka serikali, tunatarajia kutoka kwa serikali usaidizi, lakini sio kuangamiza.